Huwezi ukapata haki kwa kumshabikia Mwandambo. Huwezi ukashinda mapambano kwa kumshabikia Mwandambo. Utashinda mapambano kwa wewe kusimama katika nafasi yako. Hatuhitaji ushabiki, tunahitaji binadamu wenye utayari. Mwandambo ni binadamu, ni rahisi kudhibitiwa. Hii nikwambie, ni rahisi sana kudhibitiwa, ni binadamu. Mwandambo sio jeshi. Mwandambo ni binadamu mwenye mwili na nyama. Kuna mtu unaweka tumaini lako kwa Mwandambo? Never. Weka tumaini lako katika wewe, simama katika nafasi yako. Ukitaka ushindani upatikane, basi simama katika nafasi yako. Never kufikiri Mwandambo ati atapambana na serikali, sasa atapambana na never. Tunapelekwa polisi, hatuendi kupigana mabusu na polisi. Mimi ni Mwandambo na mwili na nyama. Nachoka baba yenu, nachoka, nimemaliza.
Natumai umemsikia Mwandambo vizuri sana. Leo hii Mwandambo amekuwa mkali. Leo hii Mwandambo amegundua kuwa ako na nyama, yeye ni binadamu. Sijui kama wewe unajiuliza, mbona hizo siku za nyuma hakuwahi jua kuwa yeye ni binadamu, kuwa yeye ako na nyama? Ila tu muda huu ndiye anatokea kwa hasira na kuwaambia Watanzania kuwa wasimtegemee kabisa. Hiyo ni njia moja ya kuwaambia Watanzania kuwa achana na mimi Mwandambo. Mimi Mwandambo siko nanyi tena. Wakati mwingine mnasikianga Rachel akiongea mambo, mnamuona tu kama anaongea ongea tu, ila Rachel ana siri nyingi sana. Rachel ana mambo mengi sana ambayo nyinyi Watanzania hamuna. Anajua siri nyingi sana za Tanzania ambazo nyinyi kama Watanzania hamsijui. Rachel aliweza kutokea akasema kuwa Mwandambo ashalipwa. Rachel akatuelezea vizuri kuwa tayari serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan imeshikana na Mwandambo. Mwandambo amepewa kilicho chake, amepewa pesa akaeka mfukoni. Mwandambo atatusaliti. Nyinyi mkafikiria ni ukora. Nikaona wengine wakitusi Rachel, wengine wakaona tu ni kuongea tu Rachel anaongea, ila tu acha niwatoe huko. Yule Rachel ambaye mnamuona hivi ako na siri nyingi sana za serikali, anajua mambo mengi sana ambayo wewe kama Mtanzania hauyajui. Ukimsikia akiongea, msikize kwa umakini. Anachoongea kiko na ukweli na ni cha uhakika. Juzi tu amewaambia kuwa Polepole amehamishwa, akawaambia kuwa Polepole amepelekwa kwa nyumba ya Abdul. Mkafikiria ni ukora. Kunao vijana walienda kuteteswa, vijana ambao walijua huo mpango wote, waliteteswa kuwa wao ndio walimwambia Rachel kilichokuwa kinatendeka. Anapotoa Rachel information, hakuna ambaye anajua. Hata Samia Suluhu Hassan mwenyewe hajui. Leo hii Samia Suluhu Hassan hata akifanya kile ambacho atakifanya, ni lazima Rachel akipate. Na ndio maana aliweza kutuambia kumuhusu Mwandambo, mkafikiria ni ukora. Akasema kuwa Mwandambo kashalipwa.
Mkafikiria ni uongo. Haya, mmemsikia Mwandambo mwenyewe amewaambia kuwa mumukome, na kama mnataka kupigania Tanganyika yenu mpigane mwenyewe, msimuhusishe hata kidogo. Yeye pia ni binadamu, yeye pia ana nyama. Hey. Ama kweli kuna makubwa pale Tanzania, na hiki ndicho ambacho Samia Suluhu Hassan anakitaka. Anataka tu kuwateka na kuwashika wale watu wote ambao wako na umaarufu kwa mitandao, ambao wakizungumza wanasikizwa na Watanzania wengine. Hao ndio saa hii anaangalia. Ikiwa wewe unazungumza na unasikizwa sana katika mtandao, wewe ndio Samia anaangalia sasa hivi. Hao ndio Samia analenga awaeke mikononi mwake, vile ambavyo amemweka Mwandambo. Tuliza hao wote, atajua kuwa vita ameshinda. Hiyo tu, anajua kuwa wale ambao wanafanya maisha inamkalia ngumu, wale ambao wanafanya hata huu uongozi ukamtoka, ni hao wao wenye umaarufu wa mitandao. Sababu ni gani? Sababu ni kuwa hao ndio wanaoeneza maovu yake, hao ndio wanaoeneza zile vituko ambazo anawafanyia Watanzania, na hao ndio wanaendelea kuhakikisha kuwa wanaitafuta haki ya wapendwa wao ambao waliaga tarehe 29. Na ndio maana tumemuona Samia Suluhu Hassan akipigana vita vikali sana kwa hao watu ambao wako na umaarufu wa mitandao, na tutaenda kuwapoteza. Nisikize vizuri, tutaenda kuwapoteza na kutaenda kuwa na ukimya sana katika mitandao, na hapo ndipo Samia atatokea na atasema kuwa Tanzania ipo sawa, Tanzania haina shida, kila mtu Tanzania ni nchi ya amani. Hicho tu ndicho anataka. Sasa nikwambie, we kama Tanzania, usije ukaruhusu Samia akawamaliza watetezi wa haki zenu. Ashaenda na mmoja, usije mkaruhusu akaenda na wote, maana akishaenda na wote ndio mtajuta, ndio hakuna hata ujumbe itatokea pale Tanzania. Mtalia, lakini mnalia nyinyi wenyewe hapo hapo. Kama ni kwa boma yako unalia wewe na watoto wako, na hakuna mtu ambaye atakusikiza. Ikifikia hapo basi hakutakuwa na Tanzania tena. Hii haki ambao mnaililia ndio imeisha kabisa. Hii uhuru ambao mnataka, ambao Samia Suluhu Hassan amewanyima, ndio utaisha kabisa. Anyway, ya Tanzania ni mengi. Niliwaambia kuwa ya Tanzania ni mengi. Siri ambazo ziko Tanzania ni mingi sana, huwezi ukamaliza. Ila tu acha tuendelee kupokea habari vile zinakuja na tuendelee kuwaombea Watanzania, maana hawako sawa.